Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom. Tunakuletea matukio yote. Kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
Naam, uhali gani mdau wa Malecom popote pale ulipo, karibu sana kwenye kijiwe cha michezo, tujuzane mawili matatu ya kimichezo yaliyojiri ndani ya nchi na yale ya kimataifa. Kama ilivyo utamaduni wetu wa kiungwana kabisa, kama wewe ni mdau kindakindaki wa michezo, hususan mpira wa miguu aka soka aka kabumbu, basi bofya alama ya dole gumba kama ishara ya kusapoti mpira wetu uzidi kusonga mbele. Maoni yako pia ni ya muhimu sana. Tuambie unatufuatilia Malecom ukiwa maeneo gani, na pia utuambie nini maoni yako juu ya taarifa hii tuliyokuletea hapa kijiweni kwetu. Taarifa tulionayo hivi sasa inatoka huko Msimbazi, Simba, ambako tunaambiwa Simba sasa wametangaza ubaya ubwela kuelekea dabi ya Kariakoo ambayo itapigwa Juni 25. Simba wametangaza ubaya ubwela kupitia msemaji wao wa Simba Ahmed Ally amesema sasa mtoto kautaka, mtoto kautaka, amelilia wembe. Sasa mnyama anakwenda kumpa moto, anakwenda kumpa wembe, acha umkate. Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram amesema Simba sasa tutakachokwenda kumfanya mtu hapo ni kumshushia pumzi ya moto, atajuta kutujua. Ahmed Ally anasema walitukimbia sana, walirukaruka sana, sasa wamejaa kwenye 18. Tunakwenda kufyatua kila kiungo, tunavunja vunja, tunasagasaga. Mtoto sikautaka, acha tumpatie. Ni nani huyo ambaye ameutaka? Tunafahamu anazungumzia dabi huyu, dabi ya Juni 25, kwamba Yanga sasa wameutaka na Simba wanakwenda kumpatia. Anasema watamshushia pumzi ya moto, lakini kikubwa tu ni kwamba waje kwa tahadhari, waje wamejiandaa, kwani watakavyokuja sivyo watakavyorudi. Mnyama ana hasira kweli kweli, mnyama ana njaa kali mno. Sasa hicho ndicho alichokisema Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa tuambie katika maoni yako hapo chini, Simba rasmi wamekubali kucheza dabi ya Juni 25 na wametangaza hali ya hatari kwa mpinzani wao ambaye ni Young Africans kwamba aje kwa tahadhari, kwani wao njaa walionayo, hasira walionayo, ugwadu walionao ni sio wa kitoto. Wamemtangazia ubaya ubwela na wanasema kwamba ubaya ubwela haujawahi kumwacha mtu salama ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Hizo ni tambo ambazo Simba Sports Club wanatamba nazo, Simba Sports Club wanajivunia nazo, na wanasema ubaya ubwela haijawahi kufeli. Tuambie kwenye maoni hapo, unahisi ubaya ubwela kama anavyosema Ahmed Ally haujawahi kufeli, ama kama ulifeli? Tuambie katika upande huo wa maoni. Malecom tutaendelea kukujuza updates zote zinazohusiana na mchezo huu wa dabi, kwani uliahirishwa mara kadhaa, lakini sasa ni rasmi Juni 25. Malecom tupo kwa ajili yako. Kwa heri kwa sasa, mpaka wakati mwingine. Bye bye.